Tafakari ya neno la Mungu, zaidi sana somo la kwanza. Paulo anawaandikia Wakolosai, lakini ni maneno mazuri yenye mafundisho mengi ambayo kwetu sisi ni sababu tutakapoyasikia na kuyafuata tutafanya vizuri katika maisha yetu. Paulo anasema, jihadharini na mambo yale ambayo yanaamsha hasira ya Mungu. Jihadharini kwa mambo yale ambayo yanaamsha ghadhabu ya Mungu. Na anayataja. Anasema uasherati, uzinzi, tamaa mbaya, ufisadi, kusema uongo, kuabudu sanamu na mengine yote ambayo yanafanana na hayo. Hayo yanaamsha ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Hayo yanaamsha hasira ya Mwenyezi Mungu. Tumwombe Mungu Roho Mtakatifu atutie nguvu tusiyatende hayo, na kama tumeyatenda, Mwenyezi Mungu ametuwekea sakramenti ya kitubio ambayo kwayo tunapata kuwa wanafamilia wa Mungu, tunapata kuwa rafiki zake kwa sababu tumebadilika kwa kutubu dhambi zetu. Katika somo la Injili takatifu, Yesu anashuka mlimani, anaona wafuasi wengi, na hapo anaanza kuwafundisha. Anawafundisha katika mtazamo miwili, katika mtazamo hasi na katika mtazamo chanya. Anawafundisha nini cha kufanya na nini wasifanye. Anawafundisha ole, anawafundisha na heri. Wapendwa, sisi nasi kwa namna ya pekee tumwige Kristo. Tumetoka katika familia zetu, tumetoka katika sehemu za kazi. Yatupasa kabisa kabisa kuwa watu ambao tunafundisha. Tuwe tayari kukataza na tuwe tayari kuonyesha nini cha kufanya. Tukiyafanya hayo, tutakuwa kweli ni wafuasi wake. Tumwombe Mtakatifu Yosefu atuombee ili tuweze kuishi makatazo na tuweze kuishi vile Mwenyezi Mungu anataka, tukiwa tayari kuuvua utu wa kale. Tuungane na Wakristo wenzetu katika nia walizozileta altareni, tusali pamoja nao.